Na mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake, na leo tuko maeneo ya maduka mawili Chang'ombe, Dar es Salaam. Na mbali na hayo, nimekuja hapo kutambua changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia wanawake wafanyabiashara. Ni lini anakipitia, twende tukamsikilize. Habari yako?
Salama za kwako dada.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Johaki Mbugi.
Unajishughulisha na nini hasa?
Biashara yangu nakaanga miogo
Sawa sawa. Biashara yako una muda nayo gani toka umeanza biashara hii?
na miaka kama 4.
Miaka 4. Na kipi ambacho kimekutoa kule kwenye miaka 4 mpaka kufikia hapa ulipo? Yani namaanisha ni kitu gani ambacho umefaidika nacho hasa kwenye biashara hii toka umeanza mpaka hapa kufikia leo hii?
Mpaka leo hii nilichofaidika nacho ni kweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Nimefanikiwa kununua kiwanja, lakini bado sijaanza kujenga.
Mbali na mafanikio ambayo umeyapata wewe ukiwa kama mwanamke, ni changamoto gani ambayo imekuwa ikikutatiza kila wakati unapokuwa mahali pa biashara?
Kweli changamoto ni zipo. Kwa mfano mafuta tulikuwa tunanunua lita ni 3,000, sasa hivi lita ni 5,000 mpaka 5,400 au 4,800. Kweli changamoto hiyo tunaipata. Alafu ukiangalia biashara ni ngumu, yaani kipato mtu unachokipata kwanza unakuwa na kipato kidogo. Ukiangalia unaweza ukauza labda unachukua miogo 10,000 ukaenda kuchukua mafuta lita 2 ni 10,000. Yaani hapo mnakuwa mnagawana nusu kwa nusu. Au unaweza ukaja ukauza alafu na hela usipate kama ile uliopata, unaweza ukashuka chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo inakuwa nayo ni changamoto. Ukikaa unaweza ukaanza kuumiza tena kichwa, hela ya kuongezea hapa napata wapi? Tunachokuomba, yani tunachoiomba, tunachowaomba viongozi au Mama Samia atusaidie, atupunguzie bei. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunaumia, atusaidie kwa hilo tu, tunamuomba.
Mbali na changamoto ambayo umekuwa mkiipitia kama wafanyabiashara wadogo wadogo, ambayo changamoto kubwa hasa imekuwa ni gharama za mafuta kupanda bei, na kitu kingine ambacho kwa wewe kwenye biashara yako, siku ambayo biashara imekuwa ngumu kabisa, yani unakuwa umeingia hasara kiasi gani, namaanisha ni nusu ya biashara yako, ni siku gani ambayo imekuwa ngumu kabisa, faida ile unaoipata na pesa ambayo umekuwa umeitoa inakuwa ni kwa makadirio ya kiasi gani labda?
Yaani kama mimi yani niwe na msingi kama niwe na 30,000 ndo naenda sokoni, ambapo ndo naweza kununua vitu vyote vikatimia. Nikikosa zaidi hapo nalala nyumbani mpaka tena nijipange upya nianze upya tena.
Sawa sawa, ina maana haya madeli yote waga yanajaa miogo hivi, haya madeli yote.
Ni moja tu hapa, kuna mtu analeta kachori zake namuuzia. Mimi biashara yangu ni miogo tu.
Nataka uzungumze na wale wanawake ambao wako nyumbani leo hii wanakutazama, hawajishughulishi na kitu chochote, lakini una lipi la kumwambia huyu mwanamke ambaye yuko nyumbani, pengine angeinuka angesimama kama wewe akafanya biashara na mwisho wa siku angepata hata kilicho kidogo cha kwake? Nini unamwambia huyu mwanamke?
Mimi nawaambia hivi, wajitahidi hivyo hivyo, sio sawa na kukaa bure. Watafute chochote ambao wanaweza wakafanya, wapike hata maandazi, sambusa, chochote kile wafanye, wasikae bure nyumbani.
Sawa sawa, neno la mwisho kwa jamii na serikali ambayo inakutazama, nini ambacho ungehitaji wewe kama mwanajamii, kama mwanamke ambaye una matamanio makubwa pengine ya kufikisha biashara kubwa zaidi ya hii unaoifanya sasa, nini ambacho wakusaidia wewe kama mwanamke?
Mimi kama mwanamke ninachohitaji, yani watupunguzie tu bei ya mafuta na changamoto ndogo ndogo tunazokutana nazo, watupunguzie ndio hiyo.
Sawa sawa, shukrani sana. Na neno lolote la mwisho la kuzungumza na jamii?
Sina lolote ila tu watusaidie, watusikilize tunavyoviongea na wavifanyie kazi.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Okay.